Katika maisha yako umezungukwa na watu wa aina nyingi sana. Kuna watu ambao kama utashirikiana nao basi utafanikiwa katika maisha yako, lakini pia kuna watu ambao kama utashirikiana nao basi utasababisha usifanikiwe kwenye maisha yako, na wakati mwingine unaweza ukaingia sehemu za hatari, na wakati mwingine unaweza ukaingia katika shida kubwa. Lakini siku ya leo nataka tujifunze kuhusu aina tatu za watu wa kuwaepuka katika maisha yako. Aina ya kwanza ni waliokata tamaa. Kwa hiyo ukiwa katika maisha yako ukiwa na watu wamekata tamaa, usishirikiane nao wala usiruhusu wakawa katika maisha yako, kwa sababu muda mwingi sana watakuwa wanaongea maneno ya kukatisha tamaa, muda mwingi sana watakuwa wanaongea maneno ya kukuvunja moyo. Kuna wakati mwingine unaweza ukawa unapambana ukajikuta umevunjika moyo au umekata tamaa kwa sababu ya hao marafiki ambao wamekuzunguka. Kwa hiyo ni muhimu sana kutokaa muda mrefu na watu ambao wamekata tamaa. Aina ya pili ni wanung'unikaji. Kwa hiyo katika maisha yako kuna watu ambao wao wananung'unika kila kitu, watanung'unikia serikali, wananung'unikia maisha, wananung'unikia walimu, wananung'unikia wazazi wao, wananung'unikia ndugu zao. Hao marafiki ama hao watu waepuke kabisa, kwa sababu wanapokuwa wananung'unika wao hawataki kubeba majukumu ya maisha yao. Kumbuka kuwa ili uweze kufanikiwa kwenye maisha yako ni lazima ubebe majukumu yako, ni lazima ukubali kuwa kama makosa yametokea, ukubali kuwa na wewe ni sehemu ya yale makosa. Kwa hiyo inabidi uyasahihishe hayo makosa. Kwa hiyo baada ya kukosea inabidi uinuke ili uende ukafanye kitu, na utakapofanya kitu basi matokeo yatatokea katika maisha yako. Lakini ukiwa ni mtu ambaye unalaumu watu wengine, mizigo yako unabebesha watu wengine, itakuwa ni ngumu sana kufanikiwa katika maisha yako. Waepuke watu ambao ni wanung'unikaji. Aina ya tatu ni wenye habari mbaya. Kwa hiyo katika maisha yako ukiona mtu ana habari mbaya kila wakati, yeye ni kuongea vibaya kuhusu watu wengine, kuongea vibaya kuhusu kazi zingine, kuongea vibaya kuhusu maisha, huyo mtu mwepuke kabisa, maana huyo mtu ama hao watu hawana nia njema katika maisha yako. Kwa sababu ukikaa na watu ambao wana habari mbaya, basi zile habari mbaya zitakuambukiza na wewe utajikuta unakuwa na habari mbaya, na ile hali ya kuwa na habari mbaya, matokeo yake utashindwa kusogea mbele. Kuna wakati mwingine fursa inaweza katokea ukashindwa kuifanyia kazi hiyo fursa kulingana na habari ambazo unazipokea kutoka kwa marafiki zako. Waepuke watu wa aina hizi tatu, basi kwenye maisha yako unaweza ukafanikiwa katika maisha yako, na ni lazima tu utafanikiwa katika maisha yako. Niseme hivi kuwa asante sana kwa kutazama video hii, na Mwenyezi Mungu akubariki.